Hakika ujumbe wetu wa makiwa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na tukiwatakia afueni ya haraka majeruhi wa ajali hiyo. Tukiangazia masuala mengine ni kuwa kinara wa ODM Raila Odinga bado anashikilia kuwa chama chake kinataka ofisi ya mkaguzi ama kinataka ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi wa kina na wa dharura kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha katika taasisi ya KEMSA. Hata hivyo, Odinga katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari hii leo aliondolea lawama NTV kuhusiana na makala maalum iliyopeperushwa na hivyo kujitenga na kauli ya katibu wake mkuu Edwin Sifuna. Haya yakijiri, mashinikizo pia yamekuwa yakizidi kutolewa kwa taasisi husika za uchunguzi kuangazia swala hili ili kukabili ufisadi.
Siku mbili baada ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kutoa taarifa iliyonyoshea kidole cha lawama vyombo vya habari kwa kile alichodai ni taarifa ambazo hazikuwa na ukweli, kinara wa chama hicho Raila Odinga sasa amejitokeza kuikosoa kauli hiyo ya Sifuna. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, Odinga alikariri kauli yake Sifuna kuhusu haja ya mkaguzi wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi wa matumizi ya fedha za korona, ila hakutaja chombo chochote cha habari. Kulingana na Raila, chama cha ODM hakikubali wala hakitakubali kukithiri kwa ufisadi na wahusika ni lazima wabebe msalaba wao. Aidha, Odinga anapendekeza serikali inastahili kushinikiza ukaguzi wa kina na dharura kwa fedha zilizotolewa kwa taasisi zote zilizopewa jukumu la kupambana na janga la COVID-19 ili kubaini matumizi. Raila pia amesema asisazwe yeyote, akishikilia kuwa ODM haitamtetea yeyote, awe rafiki au familia, atakayepatikana kujinufaisha na fedha zilizotengwa kupambana na ugonjwa wa korona. Kauli yake Raila inajiri wakati mashirika 25 yanayojumuisha ya kiserikali na yale yasiyo ya kiserikali yakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulihutubia taifa mara moja na kutoa taarifa ya jinsi serikali yake inapambana na ufisadi, huku yakishikilia kuwa madai ya ufisadi yanayojitokeza yanaharibu nia na dhamira yake ya kukabiliana na kansa ya ufisadi.
Watu wanakufa kwa hospitali, madaktari wa hatuna kwa hospitali, madaktari wa
Baadhi ya wanaharakati pia wameendelea kuishinikiza serikali kwa kuandaa maandamano katika sehemu tofauti za nchi, huku wakishikilia serikali haina budi ila kuangazia swala hili kikamilifu.
Because of theft that is happening in this county, because of theft that is happening in Kenya, donors are withdrawing their support. And as we said, when that withdrawal happens, it's the poor people who will die. As patriots, we are not going to sit aside as the county and the government of Kenya commits a genocide against its people.
Wapangaji wa maandamano haya wanashikilia hawatalegeza kamba hadi pale serikali itakapochukua hatua. Kennedy Mureithi, NTV.